Soudy Brown, tuendelee kupiga pia story kuhusiana na industry kwa ujumla. Leo tumepata taarifa kwamba Rayvanny amepata nafasi ya kupata deal na tangaza benki ya CRDB, na deal tunafahamu alikuwa nalo Harmonize, ni msanii ambaye wako kwenye peak ambayo wanakimbizana. So mtu anapo shift kutoka brand kwenda kwa huyu kwa huyu, inaonekana kabisa hapo lazima kuna mtu kampindua mwenzake, kwa sababu wanakimbizana na wote wana mabavu. Kwa mtazamo wako, unahisi huyu wa kuitwa Rayvanny kampindua Harmonize kwenye hili deal na amebeba yeye, au ni mashindano ya kibiashara?
Ni biashara tu. Harmonize alibarikiwa na Mwenyezi Mungu akapiga huo mchongo, akapiga mahela yake, au sio? Imefika time tena wamemchagua Rayvanny. Hata kabla ya Harmonize utakuta alikuwa mtu mwingine akapiga, unajua akafanya hiyo kazi. Yes, so sasa hivi zamu ya Rayvanny anafanya hiyo kazi, unakuta Harmonize anapata huku, nimeona amempost Chris Brown, si ndio? Kwa hiyo na yeye huko ana mipango yake na vitu kama hivyo. Riski iko hivyo. Yaani uwezi ukamzuilia mtu riski, uwezi ukamnyang'anya mtu riski, uwezi ukaiforce riski ya mtu, yani ya yule ukaipata wewe na vitu kama hivyo. Ni Mwenyezi Mungu tu anakuwa ana vinani hivyo. Kwa hiyo katika hii situation ya Harmonize na Rayvanny ni biashara tu.
Wengine wanasema pengine bwana Harmonize kuna baadhi ya status zake ambazo alikuwa anajiweka kipindi fulani zimemshusha brand, na ndio maana CRDB ameamua kumvua, kumtoa yeye, kumweka Rayvanny, hasa kwenye mambo ya kule kuweka brand na nini, umeona kuweka sigara, kuweka bangi na nini kwenye mitandao, wanahisi pengine labda ndio zimemvua na ndio maana deal yani kama ilipotea tu yani bila kueleweka eleweka, yani tap tumekuja kuona Rayvanny kaichukua. Ukiwa kama Mbeya
Unajua hii mikataba mingi, mikataba lazima iwe iset pia na muda wa kufanya hizo kazi, si ndio? Iset na gharama ambazo mtu atachukua, balozi atapata kwenye kufanya hiyo kazi. So kwa upande wa Harmonize, kwani sisi wa Tanzania tulitaka afanye maisha na benki, yani yeye ndo awe nani, au benki labda ilimwambia afanye maisha tu? Ningependa kuambia Watanzania watambue tu kwamba mikataba ina muda maalumu, si ndio? Na ina viwango maalumu vya malipo, na vikishaisha mwenye tangazo lake ama mwenye kampuni yake ana maamuzi ya kwenda kwa mwingine, kuendelea na wewe, kurudi na aliwahi kufanya naye nyuma, kufanya na nyie wote, yani uaga ipo hivyo. Yes.
kabisa. Sawa, hebu tu move hapo tuende kwenye swala la Chris Brown pia. Tumeona amebadilisha profile yake ya Instagram, ameweka Chris Brown pale, moja kati ya wakali kabisa kutoka Marekani. Na baada ya hapo tumesikia tena kuna tetesi huenda kuna jambo linatokea kati yake pamoja na Chris Brown. Hiyo umeionaje?
Kati yake na Chris Brown ni kama kuna jambo linakuja kati ya Harmonize na Chris Brown, mimi ningependa kutumia fursa hii kama rais wa Wambea kuwa mtu wa kwanza kumpongeza kutokana na hiyo project ambayo inakuja kutoka kwao. Lakini kama bado, basi tumwombee Mwenyezi Mungu wa Tanzania saizi mwezi mtukufu wa Ramadhani, tumwombee mipango yake iweze kufanikiwa. Na kama yupo katika, yani ndio ile kama anataka anamtalk, si ndio, Chris Brown kwamba ile bwana si unajua zile kwamba njoo huku bwana, mimi bwana nakukubali tupige kazi. Ni hatua nzuri ambayo anaifanya, na kumbuka yeye ndo CEO wa Konde Gang, yeye ndio kiongozi na mmiliki, na pia yeye ni msanii. Kujipambania katika level kama hizo na nini ni kitu kizuri sana, na this is for the game, this is for the music, this is for Bongo Flava. So tu kwa ajili yake, lakini ita inspire na wasanii wengine wakubwa wadogo ambao hawajatoka kabisa kote huko, itaenda kugusa cheche. Unajua mtu yeyote role model ama celebrity ama mtu ambaye anaonekana na jamii, basi mara nyingi akiwa anafanya vitu vizuri vinakuwa vina impact kwa wale watu ambao wanamtazama.
Yeah, of course. Kuna kama kijitiza fulani hivi kinatembea kwenye mitandao ya kijamii huko kwenye page tofauti tofauti.
Ile ya biti nini, kama ushamaliza kazi,
Beats na kama una watu wana kwa sababu Diamond anaonekana naye Uingereza kule kwa mbali kidogo, ingawa haikuwa na ukaribu sana na nini, labda ndo anajaribu kama kutunisha mabavu na yeye. Unaionaje?
Trick za kibiashara, na kama pia anafanya hivyo ni kitu kizuri hiyo, unajua zile yani ile kama unajua mashabiki wao pia wana ile yani hivi na hivi.
Ubabe ubabe.
Kwa kama anafanya kitu hicho pia kwa ajili ya kuonyesha Yani kujibu upande wa pili kwamba oya mimi yani level hizi, wewe labda mlikutana tu club kwa bahati mbaya, basi mimi nafanya naye ngoma. Au labda mimi, unajua kutengeneza mazingira, lakini itakapotoka ndo tutajua kama amefanya naye. Na hiyo itamtia hasira huku Diamond. Kwa hiyo sasa hizi nitakuwa huku kumbe nampa akili, sasa hizi nitakuwa post video za namna hii. Yani nikishamaliza kazi ndo unajua zile ndo nafanya.
Kimya kimya.
Lakini all in all, wasanii kama vile wanakuwa wanahitaji budget pia kubwa ya kufanya, kwa hiyo inahitaji investment kubwa, unaona, na yes, vitu kama hivyo, kwa sababu hata kama atakuwa anawasiliana na Chris Brown yeyote yule, mwisho wa siku management ndo zitaingia, zitabidi zizungumze biashara, mambo yatokee. Kama uliona kwenye ile wimbo gani ni Lonely wa Marioo pamoja na Alfana Lui, baadaye ilitoka audio akiwa pamoja, baadaye ikatoka kwenye album official, hayupo kwenye Lonely Lui. Kwa kama hawa watu hapa hapa wameshindwa kuelewana, sijui ushaelewa. Kwa hiyo kuna vigezo vingi. Kwa hiyo kama Harmonize anafanya naye yule, maana yake ana kibunda kirefu sasa hivi.
Jipanga.
Kufanya kazi na Chris Brown kuna hela kama hiyo fee kumlipa, kuna labda atakwambia bana, mimi nataka video za level hizi, sijui nini, tiketi za ndege, tukafanya hivi tukafanya hivi, bi kadhaa hapo, yani lazima zipotezwe bi mbili, hiyo dola milioni 1 unakuta tu, au labda dola milioni 2, dola milioni 1.5, dola milioni 3. Ni uwekezaji mkubwa sana, na kama itakamilika, kama ni collab kweli na itakamilika, oya atakuwa katika level nyingine hatari, sio poa.
Sio.
Yes.
Kwa lolote linaweza likatokea ukijaribu kudodosa dodosa hapo kama Mbeya.
Yes, tujipe muda lakini. Tujipe muda.
Wasio wanatustua tu kwenye mitandao.
Watushtue hivyo hivyo. Ndo uzuri, ndo content hizo, watushtue hivyo hivyo, lakini tujipe muda.
Kabisa kabisa.
Yes.
Soudy Brown bana, tunaelekea mwisho kabisa. Comment yako pia kuhusiana na Harmonize kuonekana na huyu mrembo huyu ambaye anaitwa Sishikiki. Ukiangalia angalia kuna jambo pale au
Unajua mwanaume na mwanamke wanapokutana na sishikiki kweli. Umeona yule muonekano na nini na nini na maniga, si unajua wanaume. Vitu vizuri, watu wanapenda kuona vitu vizuri, watu wanapenda yes. Nisiende sana huko deep.
lolote linaweza likatokea.
Ila sishikiki, mtoto mzuri, Harmonize yupo kamili, lolote linaweza likawa linatokea. Yaani mimi sitoshtuka hapo. Sishikiki na Konde Boy.
Lolote litokee.
Yani inaweza katokea lolote. Sema tu wahakikishe tu wanaoana, isiwe tu tena kupita pita kupita pita kupita pita.
Yakatokea kama yakajala tena.
Bwana we. Sishikiki kweli. Inakuwaje? Shwari shwari.
Bwana Soudy Brown, neno la mwisho pia kwa mashabiki zako ambao wanakufuatilia sana kupitia Instagram wakitaka kupata yote yanayoendelea mjini na kila kitu ambacho kinakuwa kinaendelea town.
Very soon kwa nguvu za Mwenyezi Mungu, 2023 naweza nikasema ni mwaka bora sana kwa content za umbea. Rais anarudi. Rais anarudi, Rais wa umbea Soudy Brown 2023. Nilipumzika sana kufanya vipindi vya television, lakini yale mapumziko yameisha.
Rasmi tunarudi mzigoni.
Very soon nitarudi kwenye business.
Mambo mazito.
Yeah man, mambo mazito.
Nashukuru sana.
Kwa hiyo yes, wapenzi wa content za umbea, Rais wa umbea anasemaje? Naahidi kwamba 2023 kwa nguvu za Mwenyezi Mungu, kuna vitu vizuri sana vinakuja kutoka kwangu mimi pamoja na timu yangu. Tumejiandaa vizuri, tunaendelea kujiandaa vizuri, mipango tunaisuka vizuri.